Ambayo ipo njiani kuelekea nchini Japan. Inaelekea Japani kwa mashindano ya kombe maalum ambapo mabara yote yaliyopo hapa duniani yanawakilishwa na nchi moja kutoka kila bara. Kwa bara la Afrika tumebahatika Tanzania kwa vigezo namna tunavyoendelea mbele na mchezo wetu. Lakini kwa mabara mengine, bara la Amerika ya Kaskazini kule nchi ya Marekani itashiriki kombe hilo, Amerika Kusini Mexico, bara la Ulaya Italy, Japani wenyewe wenyeji pamoja na Uchina. Kwa hiyo tutakuwa na mataifa 6 ambayo yatakuwepo katika mashindano haya maalum na kwa jina la Usugi. Timu ni ya wachezaji 16 mchanganyiko kutoka bara na visiwani. Itakuwa na viongozi 6. Jumla msafara ni watu 22. Utaondoka kesho kwa shirika la ndege la Emirates saa 9 alasiri na kufika tarehe 1 Juni. Naomba nichukue fursa hii kumkaribisha kiongozi ambaye ataongea mengi kutoka Baraza la Michezo la Taifa. Karibu. Kwanza tarehe 2 kwa mfumo wa kila timu kucheza na timu. Kwa Tanzania tutakuwa na mechi 5 mpaka tutakapomaliza, na yatamalizika rasmi tarehe 6 mwezi wa 6, na tutaanza safari ya kurudi nyumbani. Kwa kifupi, ni mashindano ya kuibua vipaji, kwa sababu katika mchezo wa softball huwezi ukasema Tanzania tunaweza tukapambana na Marekani kwa kiwango kilichopo, lakini tunaweza tukapambana nao kwa maana ya kuibua vipaji vilivyopo. Kwa hiyo ni na fursa kwa wachezaji wetu wadogo kuangalia namna gani watacheza kwa jitihada za hali ya juu, kwani hii ni fursa pekee ambayo wanaweza kaonyesha vipaji vyao. Sambamba na hapo, pia tuna wachezaji 4 ambao na wenyewe wamepata fursa kwenda kucheza kwenye vilabu vya majaribio nchini Cheki au Chekia. Wachezaji hao pia wataondoka kesho, watakaa nchini Cheki kwa muda wa miezi 2, pia wakicheza kwenye vilabu vya Cheki. Nao tuna waasa pia waende kwa nidhamu ya hali ya juu, wakafanye jitihada katika vipaji vyao, kwani wakifanya vipaji, wakifanya jitihada pia itakuwa ni hatua nyingine kwa chama cha mchezo wa baseball na softball kutoa wachezaji wa kulipwa. Kwa hiyo ni fursa pia vijana hao wanne wako hapa, wataenda Japani, wengine wataondoka kesho kuelekea nchini Cheki. Wakiwa Cheki, gharama zote zitakuwa chini ya shirikisho la mchezo wa softball wa Cheki. Watalala, watakula, lakini pia watapata fursa ya kulipwa posho, kitu ambacho hapa Tanzania tulikuwa tuna uwezo wa kulipwa posho. Kwa hiyo wataanza kuonja matunda ya kupata posho na kuweka akiba yao wakiwa nchini Cheki, wakati huo wakiimarisha vipaji vyao. Hayo ndio machache ambayo tunayo hadi sasa.
Tayari. Ndugu makamu mwenyekiti wa Baseball Softball Tanzania, katibu, captain pamoja na viongozi wa timu yetu ya softball, wanahabari wote, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mimi naitwa Charles Maguzu, ni afisa michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa BMT. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kufanya zoezi la kukabidhi bendera na kuaga timu yetu ya softball kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT. Kwanza kabisa nipende kutumia nafasi hii kwa heshima na taadhima kuwapongeza sana wachezaji, viongozi na benchi la ufundi la Softball Tanzania kwa kuweza kuionyesha dunia kwamba Tanzania tunaweza tukawakilisha bara la Afrika kwenye mashindano maalum ya softball ambayo yatakwenda kufanyika kule nchini Japan. Hongereni sana. Bara la Afrika lina nchi zisizopungua 50. Kuchaguliwa kwa Tanzania maana yake kwamba kuna kitu mmefanya cha mfano wa kuigwa duniani, ndio maana mkaonekana.
Tunawapongeza sana na ninahisi viongozi wa vyama vingine vya michezo na mashirikisho waige mfano wenu kufanya vitu kwa uhakika ili dunia iweze kuitambua na kuweza kutupa wawakilishi katika michezo mbalimbali. Kwenye hilo napongeza sana. Kwa wale wachezaji ambao wamepata fursa ya kwenda kushiriki kwenye mashindano, kawekeni uzalendo mbele. Nendeni mkapambane, kateteni bendera ya taifa letu. Onyesheni uzalendo na hali ya kujituma tupate ushindi. Tutakapokuja kuwapokea siku hiyo tuje na matarumbeta pale airport. Ninaamini uwezo wa kufanya hivyo mnao, sababu mnazo, kwa sababu mmejiandaa na walimu wamewafundisha vizuri na kila kitu tumewasaidia kama baraza kuhakikisha kwamba yote ambayo mmepanga kuyafanya yanafikia kwa malengo ambayo mmejiwekea. Hiyo naomba mkalizingatie sana. Lakini jambo lingine nilikuwa naomba sana viongozi wa softball, wakati mwingine kama itawezekana, na mimi itawezekana, tuone uwezekano wa kushirikisha watu wenye ulemavu washiriki kwenye huu mchezo, wapate fursa nao ya kushiriki mchezo wa softball, lakini pia kuwakilisha nchi kama binadamu wengine, kwa sababu nao ni binadamu na wana fursa ya kufanya hivyo. Nimeangalia timu nimeona hakuna mlemavu hata mmoja. Una danganya?
Hapa hamna, lakini tuna walemavu wasioona.
Wasione eh? Basi wakati mwingine nao wapate fursa ya kwenda kama walivyoenda wenzao. Sio mbaya wakawa wenyewe wapo na wale walemavu wasiona wawepo. Waambieni kule wale wanaoalika wafanye hivyo, ili tutoe fursa sawa kwa watu wote. Lakini kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa BMT tunaendelea kutoa ahadi kwamba tutaendelea kuwasaidia katika maandalizi mtakapokuwa kule, na ndio maana tumetoa mkuu wa msafara kutoka BMT, dada yetu hapa, atakuwa anatupa taarifa za nini kinachoendelea kwa niaba ya serikali, ili kama kuna mapungufu tuweze kuyakava mkiwa hata mko mbali mara moja. Lakini tungependa pia kutoa shukrani zetu za dhati kwa wale ndugu zetu ambao wameweza kutoa scholarship kwa wachezaji wanne kutoka Tanzania kwenda kushiriki majaribio katika nchi ya Czech. Kwa hiyo naomba ambao mpata fursa hiyo, mkifika kule kaitangazeni Tanzania vizuri. Onyesheni nidhamu ya hali ya juu, onyesheni kwamba mmetumwa na Tanzania wasiopungua milioni 60 kwa ajili ya kuweza kufanikisha jambo hili nyeti ambalo itakuwa ni chachu ya kutengeneza njia kwa kuwatengenezea njia wengine. Kama nyinyi wanne mtakwenda mtafanya vizuri, maana yake mtatengeneza njia kwa wengine wengi zaidi kwenda kupata fursa hiyo. Mkienda kufanya vibaya, watakata hayo mawasiliano, mtakuwa mmetukosesha fursa kama taifa. Mko wanne ni wachache, lakini ni wengi kifursa. Mkitumia nafasi vizuri, taifa litanufaika na idadi yenu ndogo kwenda kule. Ninaamini viongozi mtatengeneza mazingira chanya kwa ajili ya kushirikiana na uongozi wa dunia wa mchezo wa softball ili Tanzania iendelee kupata support kutoka kwao, isishie tu kwenye kualikwa, lakini pia wapatikane wataalamu watakao kwenda kwenye mashindano ya dunia na kupata fursa ya kupata mafunzo mbalimbali na kutengeneza vipaji vilivyo vingi zaidi. Baada ya kusema maneno haya, nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Tunawatakia safari njema. Mungu awabariki. Mtakaporudi mrudi na ushindi, tutapokea kwa makofi na vigelegele. Asanteni kwa kunisikiliza. Tayari eh? Tabasamu sasa wote jamani.
Mr. Mchimbi, tabasamu kidogo.
Ah, sawa sawa. Na maumivu bwana.
Kuna binti amezibwa na mkono hapo.
Kazibwa na mkono.
Alianzisha picha inabidi apate exclusive
Asanteni.
Anza tu majina yako na wengine tuendelee.
Jiandaaji sio
Majina naitwa Abubakar Rajab Nachiwa, kocha timu ya taifa ya wasichana softball inayoelekea Japani kwenye mashindano maalum ya dunia. Kama alivyosema katibu, tutakuwa na nchi sita jumuisha na Tanzania. Kwa hiyo kiufundi, kimwili na kiakili timu ipo vizuri na tumejipanga. Kama mnavyoona wachezaji bado wana nguvu na hatuna majeruhi ya kutisha. Kwa hiyo tunajiamini, tunaenda kupambana. Timu imekaa kambi zaidi ya mwezi mmoja, kwa hiyo wanajuana na wapo vizuri kwa kwenda kushindana. Timu ina wachezaji 16 na hakuna majeruhi.
Na wote tunaenda kushindana. Timu hii inahusisha wachezaji 6 kutoka Zanzibar, 10 kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo timu imejipanga na tunawaahidi wa Tanzania tunaenda kuleta ushindi nyumbani, watu wasubiri ushindi. Kwa hiyo naomba watu waendelee kutusapoti kama ambavyo serikali inaendelea kufanya, sisi tutaleta ushindi. Shukrani.
Juma Abdalla Uledi.
Kwa majina?
Naitwa Mwajuma Abdalla Uledi, ni mchezaji wa timu ya taifa ya softball. Tumejipanga vizuri sisi kama wachezaji, kama mnavyotuona tupo 16 kama alivyosema kocha wangu hapa. Tumejiandaa vizuri na hatuna majeruhi, tunawaahidi ushindi.
Lakini licha ya ushindi, labda maandalizi yenu nyinyi yakoje, na unadhani pengine mtaweza kushindana na hizo nchi sita kwa sababu ziko mbali zaidi katika mchezo huu wa baseball?
Kwa kujiandaa tumejiandaa vizuri na tunashinda. Kwa nini tusishinde? Tunaweza kushinda. Matarajio yangu kama mchezaji na matarajio mengi sana. Natamani kufika mbali sana kama mchezaji na pia na wenzangu.